Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo hapa na MUNALOVE. MUNALOVE bana ameweza kuandika ujumbe mrefu sana siku ya leo tarehe 12 mwezi wa 12 ndio siku ambayo mtoto wake leo alikuwa anatimiza miaka 11. Miaka 11 angelikuwa hai angetimiza miaka 11, lakini ndio hivyo mauti iliweza kumkuta na akatangulia mbele za haki. Kwa hiyo mamake bana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha tofauti tofauti za mtoto wake na akimkumbuka, akikumbuka kipindi hiko bado yuko na mtoto wake walikuwa wanasherehekea, na anasema kwamba siku ya leo ilikuwa ni siku ambayo wangesherehekea sana, wangeenjoy, unajua maisha, lakini ya Mungu aga ni mengi sana, haitaki kulaumu, haitaki kuanza kuonyesha huzuni, lakini kikubwa ni na sisi pia tujue kwamba end day tunatoka, end day katika dunia hii hatupo tena, sisi ni wapitaji, hapa sio makazi yetu ya kudumu, hapa ni wapitaji tu, tunakuja tunasalimia nini, mwisho siku tunaondoka. Kwa hiyo pole sana, kwa sababu inapofikia moment kwa unajua hii ndio siku ambayo mwanangu nilikuwa nasherehekea naye siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, halafu hayupo, lazima maumivu yatakuwa kila mwaka atakuwa nakujia. Lakini ndio hivyo, kikubwa ni kuwa strong, ni kuwa imara, yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Sasa hebu tuangalie kwanza hizo picha ambazo zitengenezwa in form of video, alafu je tuone aliandika nini mwanadada huyu MUNALOVE. Kama tuangalie video, akaja akasema kwamba tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2010, sasa hivi tungekuwa zetu tunasherehekea siku yako ya kuzaliwa babangu, na kupenda sana. Toka asubuhi nasema Mungu naomba nisaidie niandike ila nisilie, ila Mungu kidogo, mwanangu mimi jamani, mwanangu mimi jamani. Akaanza kulia. Asema Patrick, nakupenda sana, nakumisi sana mwanangu, nakumisi sana mwanangu. Najua huko uliko unanifurahia na kujivunia mimi mama yako. Wewe pia wewe unaniumiza sana pi wangu Patrick, unaniumiza sana. Asa kwamba rest in peace shujaa wangu, rest in peace shujaa wangu, uko uliko sijui unasherehekea birthday yako vipi? Mimi sijui mwanangu, kwa kweli sijui. Akaweka moja kulia sana, akasema sijui ndo ukoje huko uliko mwanangu pi. Asema kwamba Yesu asante kwa yote, bado nakuamini wewe. I miss you my lovely son Patrick, I miss you a lot. Akasema kwamba rest in peace my son, I love you forever and ever. Takupenda mwanangu kipenzi, licha kuwa umetangulia lakini sina namna. Nenda nenda mwanangu, nitakukumbuka siku zote. Hayo yalikuwa ni maneno ya mwanadada MUNALOVE, kwa sababu leo ni siku ambayo mtoto wake alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 12. Kwa hiyo leo anadai kwamba angekuwa anasherehekea, wangekuwa wanasherehekea, wana enjoy maisha. Sasa namuona hapo Wolper akaja akaweka neno lake hapa akasema kwamba Yesu ampe nguvu huyu mama jamani, afu akalia. Namuona Ezekiel pia akaja akasema kwamba jamani jamani, pole sana. Namuona hapa Michelle akasema kwamba unyodo mwendo wa dunia, God protect everyone and give everyone long life. Hapo ni Kimestora anasema kwamba jamani pole sana. Linex Sande Mjeda akaweka emoji ya kushukuru. Huyo hapa akasema kwamba huyu anaitwa Chine Dukeize akasema kwamba my condolence dear. Akasema kwamba happy birthday my Patrick, lakini ndio hivyo haupo. Akasema kwamba ambaye hajazaa hawezi kuelewa kilichopo moyoni mwako, huwezi kuisahau hii siku. Pole sana my dear. Anasema kwamba Mungu atakupa kijana mwingine kama huyu. Pokea vijana mapacha kutoka kwa Yesu, tuseme amen. Anasema kwamba dogo aliyetingisha katika masuala ya mavazi kuliko mtoto wa star yeyote Tanzania. Rest in peace our young. Wewe Batuli actress akasema kwamba ukiwa mama ndio utaelewa hii hali. Huwa unaniliza sana MUNALOVE, pole sana, Mungu akupe faraja kipenzi. Huyo anaitwa Vanessa akasema kwamba da, hata mimi nimejikuta natoa machozi dia, pole sana ise. Wanasema kwamba sijui nalia nini jamani mimi. Wanasema kwamba kwa nini tunazaliwa ili hali tunajua tutakufa, so sad and pain. Kifo ni fumbo gumu sana. So young, rest in peace Patrick, na Mungu aendelee kukurehemu huko uliko. Wanasema kwamba your first call, kwamba your first to call tomorrow shall be calling forever. Okay, congratulations. Okay, nasema kwamba sisi tulipitia, tunajua uchungu wa kupoteza, ndio tunaelewa.
So hard jamani, ni ngumu sana kukubali. Yani huwa inaishi kila unapokumbuka, inapofika siku ya mtoto wako kama hii lazima uumie tu, lakini mama jikaze. Wanasema kwamba da MUNALOVE basi dada, pole sana. Wanasema kwamba da wanasema kwamba mama kaandika, wanasema da mi huwa naumia sana kiukweli. Wanasema kwamba pole kipenzi, uzidi kumuonyesha dua mtoto wako. Wanasema kwamba nalia kama mzazi alafu mtoto anauma nyie, sijafiwa hii posti usiku, nimelia sana. Wanasema pole, Mungu akupe moyo wa kukubali, pumzika, kupumzika na umuendelee kumwombea mwanao. Wanasema kwamba Mungu akutie nguvu my dada, may his soul continue resting in peace. Wanasema kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kupumzisha kwa amani. Wanasema da, Mungu akupe uvumilivu dada yangu, upendo wa mama hauna kikomo. Wanasema happy every birthday Patrick, continue resting in peace. Wanasema kama jamani, sijui uchungu wa kufiwa na mtoto wa kumzaa, ila najua machungu ya kufiwa na kupoteza mpendaye katika uso wa dunia. Pole sana mpenzi. Wanasema inauma kwa kweli, pole dada yangu, Mungu akutie nguvu, naamini one day utakutana naye paradise. Wanasema kwamba haya mambo yanauma jamani, naumia, sitaki amini. Mungu azidi kukutia nguvu sana, pole. Of course inauma sana kwa kweli, unajua kumsahau inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu inapofikia siku kama hii ndio unakuwa unakumbuka kwamba this day nilikuwa nasherehekea na mwanangu, tuna enjoy siku yake, vitu kama vile, lakini leo hayupo, leo mwanangu hayupo tena. Kwa hiyo unajikuta unakuwa na kipindi ambacho ni kigumu sana kwa upande wako, unaumia, unafanya nini? Kwa hiyo ndio anachopitia mwanadada huyu, anapitia situation kama hii. Kwa watu msimshangae, msimwone si ni aje ni aje, hapana. Tena kaja kaandika ujumbe kusema kwamba naona matusi ya kuhusu mimi, nimeamua mtoto wangu, mama niliyemtoa mtoto wangu kafara, kila neno baya. Okay, hapa huyu anasema kwamba jamani, pole sana, nimeumia sana jamani, nimeumia mno hata mimi pia, lakini usijali, haya yote ni maisha, yatakwisha na maisha mengine tutaendelea nayo. Sisi hapa ni wapitaji katika dunia. Huyu anasema kwamba du aisee, inauma eh. Anasema haya mambo yanauma jamani, yanauma, sitaki mimi. Mungu azidi kukutia nguvu mama. Anasema kwamba da, pole sana dada yangu, keep going my sister. Anasema kwamba pole dada, ni ngumu kusahau, najua unavyojisikia, ila bado Mungu atabaki kuwa Mungu tu siku zote. Yeye ndo kimbilio letu, yeye ndo msaada wetu siku zote wa maisha. Anasema rest in peace my son. Anasema kwamba pole sana, Mungu akupe nguvu na usisahau kuwa Mungu anatuwazia mema. Pole sana, muombe Mungu, yeye atakutia nguvu. Dada yangu MUNALOVE. Hizo ni comments za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako sasa, tukutane baadaye. Ndapo Mola akijalia. Hizo wewe una maoni gani? Weka comment yako sasa. Lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau pia kusubscribe.